Alikuwa anazungumzia habari ya ule mkakati wa herd immunity, na amesema kwamba kuachia watu wafe kwa maelfu ili kutengeneza herd immunity is almost criminal. Ni kitendo cha jinai, cha mauaji. Sasa na naomba mark my words, mambo ambayo yanafanyika Tanzania kuhusiana na corona, mambo ambayo yanafanywa na serikali yetu na rais wetu na viongozi wetu wa serikali kuhusiana na corona ni mambo ya kijinai na mambo ambayo yanasababisha mauaji, yatasababisha mauaji ya Watanzania kutokana na corona. Mark my words. Sasa baada ya kusema hayo, naomba nizungumze some basic facts ambazo zipo kwa yeyote anayejua kusoma na kutafuta habari mtandaoni. Nasoma takwimu za jana, actually za jana, za European Centers for Disease Control. Na hizi takwimu za European Centers for Disease Control vile vile ni takwimu za Shirika la Afya Duniani, na ukitaka utazipata vile vile kwenye, zinaungwa mkono na takwimu za Johns Hopkins University na za taasisi zingine za kimataifa zinazofuatilia corona. Sasa takwimu ambazo nataka nizizungumze kidogo hapa ni zile zinazohusu Tanzania na majirani zake tu. Tanzania na majirani zake. Alafu nitaendelea kama kutakuwa na muda. Sasa kwa mujibu wa takwimu hizi za jana, Tanzania, takwimu hizi zinaonyesha kwamba Tanzania maambukizi ya jumla mpaka sasa ni 509, waliokufa 21, waliopona ni 183. Takwimu hazionyeshi kwamba ni watu 397 wengine waliotajwa humu hali yao wameenda wapi, ni giza. Hizi takwimu za European Centers for Disease Control zimeonyesha maambukizi ya wiki tatu za kwanza za mwaka huu na zimekuwa reviewed jana kama nilivyosema. Sasa kwa maambukizi ya mwaka huu ya wiki tatu za kwanza za mwezi huu kwa Tanzania ni 0. Ukienda kwa nchi zetu jirani zetu, Burundi, jumla ya maambukizi 1479, vifo 2. Maambukizi ya wiki tatu za mwezi huu peke yake ni 460. DRC Congo ukivuka ziwa pale, jumla ya maambukizi ni watu 21,954, waliokufa ni 661. Maambukizi ya wiki tatu za mwaka huu peke yake ni watu 2459. Kenya, maambukizi ya jumla mpaka sasa ni watu 152,000, vifo ni watu 1744, na maambukizi ya wiki tatu za mwezi huu peke yake ni 1781. Malawi, jumla ya maambukizi ni watu 19,987, vifo ni 518. Maambukizi ya wiki tatu za mwezi huu peke yake ni watu 11,412. Mozambique, Msumbiji, jumla ya maambukizi ni 425, jumla ya vifo ni 319, na maambukizi ya wiki tatu za mwezi huu peke yake ni 3823. Rwanda, jumla ya maambukizi ni 12,975, vifo ni 174. Maambukizi ya wiki tatu hizi za mwezi huu ni watu 3,345. Uganda, jumla ya maambukizi ni 39,188, vifo ni 318. Maambukizi ya wiki tatu za mwezi huu ni 1380. Zambia, jumla ya maambukizi ni 46,146, vifo ni 660. Maambukizi ya wiki tatu za mwezi huu peke yake ni 17,950. Sisi Tanzania tunaozungukwa na nchi zote hizo, maambukizi 509, vifo 21, maambukizi ya wiki tatu za mwezi huu 0. Sasa ndugu zangu, hizi takwimu ni za mara ya mwisho zilitolewa tarehe 19 Aprili mwaka jana. Toka siku hiyo serikali ya Tanzania haijapima mtu yeyote, haijatoa taarifa yoyote ya maambukizi wala ya vifo wala waliopona. Hakuna taarifa yoyote. Msimamo wa serikali, msimamo rasmi wa serikali kama ambavyo umesemwa mara kwa mara na rais, ikiwemo wiki hii Jumatatu, ni kwamba sisi hatuna corona. Hatuna corona. Na hatuna corona kwa sababu Mungu wetu yuko mbele ya shetani na shetani atalegea. Huo ndio msimamo wa serikali yetu. Na serikali yetu imepiga marufuku mtu yeyote kusema chochote juu ya maambukizi ya corona au kifo kinachotokana na corona au uponyaji unaotokana na corona. Ni kosa la jinai. Sasa sisi ni nchi ya watu wenye kisomo wengi sana. Rais wetu tunaambiwa ana PhD ya sayansi, lakini nchi yetu hii ya watu milioni 60 na wasomi wake wote na madaktari wake na maprofesa wake wote tumefanywa wajinga ambao hatujawahi kwenda shule hata mtu mmoja. Tunaaminishwa haya mambo ya kijinga haya kwamba sisi hatuna corona, wakati tunaona kila siku marafiki zetu wanakufa, jirani wanakufa, ndugu wanakufa, hali ni mbaya kila mahali. Mimi ni wiki tatu leo kila mnapigiwa simu na madaktari wanakatazwa kusema kuna corona. In fact, kuna mtu amenipigia kutoka hospitali ya Rabininsia pale Tegeta, amesema madaktari wanakatazwa kuvaa hata barakoa. Na ndio maana ya ile kauli ya juzi ya mwenyekiti wa halmashauri ya manispaa ya Moshi kwamba vueni barakoa kwa sababu manispaa ya Moshi haina corona. Kwa sababu rais amesimama hadharani akasema nchi haina corona, kwa sababu Mungu wetu ametuokoa na corona. Sasa those are, yote haya ambayo yanafanyika ni jinai.
Kuna siku kama Mungu atatuepusha na hili, kama tutakuwa hai, itabidi tuje tushughulike na hawa ambao wanasababisha Watanzania wanakufa, na Watanzania wataendelea kufa kwa sababu ya serikali kusema kwamba hakuna shida, wakati kila mtu mwenye akili timamu ndani ya nchi na nje ya nchi anajua tuna janga sio la nchi, tuna janga la kimataifa.
Dakika moja mheshimiwa.
Sasa nashukuru sana, naomba nimalizie kwa sasa. Kuna vitu vingi sana ambavyo tungeweza kusaidiwa kama tungekuwa tunakubali kwamba tuna tatizo sawa na dunia nzima ilivyo na tatizo. Kwa mfano, ninasoma mtandaoni, Umoja wa Afrika umenegotiate na international lenders na mashirika na taasisi za fedha za kimataifa kuziwezesha nchi wanachama wa AU kukopa shilingi dola za Marekani bilioni 7 kwa ajili ya kununua chanjo za corona. Kwa sababu sisi hatuna corona, hatutatumia hii financing facility iliyokuwa negotiated na AU. WHO, shirika la afya duniani, kwa kutumia COVAX ni initiative yake na Vaccination Alliance, International Vaccination Alliance, wamesecure dozi milioni 900 kwa ajili ya Afrika ambazo zinatosha kuchanja Waafrika milioni 400. Kwa sababu serikali yetu inakana kwamba hatuna corona na ni marufuku kutumia chanjo, manake ni kwamba kwenye mgao wa hizi dozi milioni 900 ambazo tumetengewa WHO, serikali yetu haitaomba. Watu watakufa wakati tumetengewa dawa inaweza kuokoa maisha. Ndugu zangu, Dokta amesema kidogo, namalizia. Dr. Minja amesema logistics za kutunza, kuhifadhi na kusambaza chanjo za COVID-19 ni very complicated. Majokofu yenye baridi ya minus 70 degrees centigrade. Sasa sisi hatuna uwezo huo, tusidanganyane. Lakini WHO na UNICEF ambayo inafanya kazi ya chanjo za watoto miaka yote katika nchi zetu ikiwemo Tanzania, imepewa jukumu la kuhandle hizo logistics za kutunza hizi chanjo kwa ajili ya nchi za Kiafrika. They have the infrastructure. Lakini kwa sababu serikali yetu inasema chanjo ni mpango wa mpinga Kristo, maana yake ni kwamba hata hii logistics ya UNICEF hatutaitumia. These are criminal matters.